Wamebana, wameachia. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kuzungumza. JKT Tanzania Chali pale pale Meja Jenerali Isamuhyo. Mengi alikuwa anazungumzwa. Young Africans hajawahi kupata matokeo ya ushindi na hawezi kupata matokeo ya ushindi pale Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini kama ulivyosikia Young Africans 2 JKT 0, hii ni kubwa kweli kweli na inawapeleka Young Africans kwenye hatua inayofuata ya nusu fainali. Niko naye Dominic Salamba Chifu Nzobane kama Zumfela, lakini bila kusahau niko naye hapa mwanangu mwenyewe Steven Mapunda Garincha. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Mambo vipi Dominic Salamba?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima wako uko vyema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Steven Mapunda Garincha?
Ya, niko vizuri, silalamiki.
Ndio.
Ya.
Bwana, Young Africans imetakata Salamba kwa ushindi wa mabao 2-0. Mambo yameendelea kuwa mazuri kweli kweli juu yao. Binafsi kabla hatujatazama mengine mengi yaliyojitokeza kwenye mchezo huu wa leo, uliutazama mchezo na umepata 90 dakika za namna gani Dominic Salamba?
Binafsi ilikuwa ni mechi nzuri kama ulivyozungumza, ni mechi ambayo ilikuwa ina historia katikati yake. Ukiangalia Yanga hajawahi kupata matokeo ya ushindi katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Okay.
Kwa ilikuwa ni kitu ambacho kinawapa wakati mgumu, lakini pia ukija kureflect na mechi iliyopita Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, matokeo hayakuwa mazuri kwa Yanga, ni mechi kwanza kuweza kupoteza.
Yeah. Okay. Yes.
Lakini pia kumbukumbu ya ule uwanja mechi ya iliyopita, kwa maana uwanja wa Isamuhyo dhidi ya Simba ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo mashabiki wengi walikuwa na hofu, na hata ukiangalia idadi ya mashabiki wa Yanga ambao walikuwa kiwanjani sio wengi Watu wengi hawakwenda kiwanjani.
Kabisa.
Ni kama vile walikuwa wanajua kwamba tunakwenda kwenye eneo ambalo matokeo yanakuwa hayapo pande wetu.
Kabisa. Okay.
Lakini ukiangalia mwalimu ameweza kufanya, yani ameweza kulichaji kwa haraka sana. Sio rahisi timu kutoka kupoteza katika mechi ambayo pengine walikuwa wanaweza kushinda na kufanya makosa mengi, afu leo anakuja akiingia akiwa na rhythm nzuri, akiwa na speed nzuri, intensity nzuri, anakwenda kuhakikisha kwamba ana dominate game na kuweza kupunguza matokeo. Kwa upande wa JKT kama kawaida yao waliingia kwa kiasi fulani kama vile na wenyewe walikuwa wamekosa heshima kwa upande wa Yanga.
Okay. Yeah.
Nafikiri ya matokeo ya siku za karibuni mwalimu Ahmed Ally aliona kwamba anaweza kwenda kupush na kupata matokeo, na hasa akireflect matokeo ya mwisho kutokana na makosa ambayo safu ya ulinzi ya Yanga iliweza kuyafanya na wakaweza kuadhibiwa magoli matatu. Ukiangalia yale alikuwa ameingia na akaamua kucheza na kuweza kuufungua.
Yeah.
Ujue miongoni mwa viwanja ambavyo vina pichi kubwa ni uwanja wa Isamuhyo, kwa maana ile sehemu ya kuchezea.
Yes.
Kwa hiyo waliingia wakaamua kucheza, lakini leo Yanga walikuwa kwa makini sana.
Okay.
Ukimwangalia mwalimu Ali aliingia akiwa kwanza amekwenda kukimbisha kwenye eneo la ulinzi kuhakikisha kwamba hayafanyiki makosa. Kama hatuwezi kushinda basi tusifungwe. Na alichofanya leo hii aliingia, ukiangalia timu yake ilikuwa na uwiano mzuri wa namba, walianza kwa tahadhari, hawakuja kujiachia sana, walikuwa wanashambulia wakiwa na kwenda kwa idadi kubwa ya namba katika eneo lenye mpira ili kuweza kulinda huo mpira usiweze kupotea, na wakatengeneza magepo ambayo wakaweza kuadhibiwa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ukiangalia improvement katika issue zima ya kasi ya mchezo iliweza kuongezeka, usahihi wa maamuzi uliweza kuongezeka, pasi, lakini pia na hata matumizi ya nafasi. Na ukiangalia hata mchango wa mtu mmoja mmoja ulikuwa kwa sehemu kubwa sana. Leo ukiangalia Pacome kwa kiasi fulani amejaribu kubadilika, ingawaje mimi bado nafikiri anatakiwa aendelee kuongeza. Ukimwangalia Boka alikuwa na utulivu sehemu kubwa sana, energy yake imeweza kusaidia na aliweza kupush, ingawaje bado tatizo la msingi lipo kwenye kumalizia lile sehemu ya mwisho.
Okay.
Unapigwa pasi ya kwanza, pasi ya pili, unakimbia. Sasa ile final result ambayo unakwenda kuitoa inakwenda kuwa na impact gani? Baada imekuwa cross zake zimekuwa hazina macho. Ingawaje leo amechangia goli la kwanza na ilikuwa ni cross nzuri kama ingeweza kupita, ameweza kuimprove, lakini pia ametengeneza uwiano mzuri baina ya kushambulia na kuweza kushambuliwa. Lakini pia kwa maana ya Baka hakuwa na makosa mengi, Asinki alikuwa ametulia. Leo ukiangalia utulivu kwenye eneo la mwisho ulikuwa ni mkubwa, na Dube alikuwa ameamua kukaa nyuma ya mshambuliaji ili aweze kutengeneza nafasi ili pengine kuweza kuondoa pressure ambayo alikutana nayo katika mechi iliyopita, na ni miongoni mwa watu ambao kama wangekuwa na usahihi pengine Yanga ingeweza kupata matokeo. Lakini kwa upande wa JKT hawakupata chance nyingi za kuweza za wazi na Diarra muda mwingi alikuwa yuko kama yani yuko likizo, kwa sababu Yanga walikuwa na uimara mkubwa sana, walifanya makosa kwenye eneo la kiungo na sehemu ya ulinzi na Yanga wakaweza kutumia.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga aliweza kuwa monopolize JKT na aliweza kucheza kwa tahadhari, alitamani apate matokeo zaidi ya ushindi wa kuvutia ili aweze kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga Ameshinda huku akiwa ana deserve kushinda katika mechi ambayo alikuwa na dominance ya 80% kwa maana katika maeneo yote, na kufanya usahihi katika maamuzi na kufanya waingie katika hatua inayofuata wakiwa na confidence, lakini pia wakiwa wamefuta makosa ambayo walikuwa wameyafanya katika mechi iliyopita na kuweza kuona kwamba ile progression inaweza kwenda kupatikana.
Nilitamani kuuliza swali ni kwa namna gani wamesawazisha makosa yao ya mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji, lakini umeunganisha humo humo Dominic Salamba hapo Kongole, kwa ukomavu mkubwa kwelikweli. Umejibu hata kile ambacho nilikuwa nafikiria kwenye kichwa changu, lakini bado tunaendelea kusalia na wewe Salamba, namna ambavyo Mwalimu Molin yuko na kikosi hiki, wachezaji unaona improvement zao zinakuwa kwa kasi zaidi, ama bado kuna kazi ya ziada mwalimu aifanye kuelekea kwenye nusu fainali, lakini pia kama utajali wa fainali ya CRDB, bila kusahau michezo 7 iliyobakia kutamatisha ligi kuu ya soka Tanzania bara na kutoa taji hilo la 5 mfululizo, ambapo tulimsikia GSM mdhamini wao akisema Yanga bingwa.
Nafikiri kwa maana ya kikosi, kikosi ni kile kile. Na katika misimu ambayo ya karibuni Yanga wamekuwa na kikosi finyu ni kipindi hiki. Kikosi chao ni finyu. Si kwamba hawana watu 30 au 35, lakini uwiano wa kiuchezaji unatofautiana kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo kitu pekee ambacho anatakiwa aweze kufanya cha kwanza ni kuweza ku maintain consistency kwa maana ya viwango vya wachezaji.
Ndio.
Unakuta kuna siku nyingine mtu anakuwa yupo katika peak, siku nyingine anakuwa yuko off kabisa, kitu ambacho sasa ukiwa unakosa consistency ni rahisi kuweza kupoteza kwa sababu opponent wanatofautiana. Ubora ambao umeonekana leo kwa mechi dhidi ya JKT, inatakiwa mechi inayofuata uanzie hapa then uweze kuimprove, na ukizingatia kwamba as much as muda unavyozidi kwenda manake pressure inaongezeka. Yaani kadri mechi zinavyozidi kupungua ndio pressure inavyozidi kuwa kubwa, kwa sababu uhitaji wa pointi ni mkubwa, lakini utofauti upo ni mdogo sana baina anayeongoza na anayefuata. Kwa hiyo jambo la kwanza ni ku make sure kwamba anaweza ku maintain viwango vya wachezaji wake visiweze kupungua. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba timu yake inapunguza makosa hasa kwenye sehemu ya defense line na kiungo. Pamekuwa na makosa mengi ambayo yanakuwa yanafanyika ambayo kukutana na watu ambao wanaweza kutia makosa, maana yake unakwenda kuadhibiwa. Jambo la tatu ni matumizi ya nafasi hasa kwenye eneo la umaliziaji. Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinatengeneza nafasi nyingi sana, lakini matumizi yanakuwa sio sahihi katika mpira wa miguu. Hata leo hii kuna nafasi kama 4 hivi zimekoswa ambazo itakiwa at least wa convert 2 na pengine kupelekea magoli 4. Hatuzungumzi kwamba kwenye mpira wa miguu kila chance unaoipata unaweza ukaitumia, lakini kuna chance ambazo hutakiwi kuweza kuzikosa kwa maslahi ya timu, kwa sababu ukiangalia kwamba historia kwamba as much unavyozidi kukosa ndio unaweza ukaenda ukaadhibiwa. Lakini jambo lingine ambalo anatakiwa aweze kulimaintain kwa haraka ni kutengeneza chemistry kwenye baadhi ya maeneo. Ukiangalia akiwa anakaa Baka na Mwamnyeto, kuna kitu unahisi kinakosekana. Akiwa anakaa Mwamnyeto na Asink, kuna kitu kinakosekana. Akiwa anakaa Baka na Asink, kuna kitu kinakosekana. Kwa bado haijapatikana proper partnership au merging ya moja kwa moja. Sasa hilo ni kazi ya mwalimu, aangalie katika hawa walinzi watatu ipi ni partnership bora kwake kuweza kumfanya apate anachokitaka. Nimekuambia hapo kuna option tatu: Baka versus Asink, Baka versus Mwamnyeto, Mwamnyeto versus Asink. So unaelewa?
Yeah.
Hizo ni partnership. Maana wako walinzi watatu ambao tumeweka kumtoa Job ambao yupo. Na hao ndio wamekuwa wakialternate. Lakini bado kuna kukosekana utulivu kwenye sehemu ya ulinzi. Sasa hilo ni jukumu la mwalimu aweze kwa haraka kuangalia character zao kwa maana ya behavior zao za kiuchezaji, alafu aweze kuwa namna kuweza kuwa merge ili atumie strength ya kila mmoja kutengeneza strong defense. Lakini pia strong defense inategemeana na pair ya viungo ambao utakwenda kuwatumia hasa kwenye sehemu ya viungo vya ulinzi. Ukiangalia akiingia Damaro kama kiungo wa ulinzi ana offer zaidi kuweza kunyang'anya mpira, lakini anashindwa kulink team. Anaweza akakusaidia usishambuliwe sana, lakini anakupunguzia kasi ya kushambulia. Akiingia nyuma akiwa amekaa Duke Abuya, sawa, katika hilo eneo atakusaidia kwenye progression, kwenye kushambulia, lakini timu itakuwa iko open kwenye kushambuliwa. So unaelewa?
Na kupata vizuri.
Kila mmoja ana faida na hasara.
na
Sasa jukumu la mwalimu ni kuweza kutafuta best option hilo ni nini afanye, ili kuhakikisha kwamba anatengeneza uwiano ulio sahihi, kwamba apate ulinzi ulio thabiti, lakini pia apate matokeo ya kushambulia kwa wakati. Lakini pia ukiangalia kwenye eneo la mwisho, kuna kipindi ni kama ilianza kutengenezwa partner au chemistry kati ya Mudathir na Depu. Kuna kipindi ilianza kama kuja hivi kati ya Muda na Depu. Ilianza kuja mikimbio ile, pasi ambazo zinapigwa, ikaja partnership ikataka kuingia kama ya Depu na Dube, ikaanza kama kuingia. Lakini sasa tena imerudi kwenye solid. Uoni Yanga ikiwa inatengeneza ile partnership hasa kwenye pasi za mwisho. Nani anatakiwa awe mtu wa mwisho? Si unaelewa?
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo nalo ni jambo ambalo huwezi kulifanyia kazi kwa siku mbili, lakini kwa mwalimu anaweza kaangalia kutafuta kitu kilicho bora kutoka kwa hawa watu, hasa akiwa anaelekea mwishoni. Lakini so far so good, wakiwa katika utimamu wao wa 80%, no matter mbinu zikawa hazina ubora wa 50%, bado wanaweza wakapata matokeo kwa sababu ile quality yao bado ina uwezo wa kuweza kuamua. Angalia goli ambalo anafunga Mudathir Yahya, ni goli ambalo sio tu kwamba la mazoezini, lakini ni quality alionayo yeye mwenyewe, ile exposure yake, experience yake alionayo. Angalia distance ambayo anapiga mpira, akiangalia goli sio rahisi kwenye ile eneo kuweza kufunga. Lazima uwe umefunga mara nyingi, lazima uwe na uzoefu, lazima uwe na utulivu. Kwa hiyo ukimpata Muda ambaye yupo katika kiwango kizuri, maana yake anaweza akafanya hata kile ambacho mwalimu akuelekeza na bado timu ikapata Ikapata matokeo.
Matokeo.
Ukimpata the same Pacome, Okello leo hii hajafunga, lakini alikuwa yuko karibu kwenye kufunga. Ukiangalia ameingia kwenye mchezo na nimefurahi akiwa anatumia kama ni kiungo mshambuliaji ambaye anakaa nyuma ya mshambuliaji. Kuna wakati unamuona kama namba 10, kuna wakati unamuona kama namba 8. Akiwa kwenye hilo eneo amekuwa na madhara makubwa sana, lakini sasa lazima itengenezwe namna bora ya kuweza kupati ili waweze kumuona pasi zake zinapita wapi. Lakini pia Dube lazima aweze kujua Okello ambavyo anapiga pasi zake ili kuweza kupata pasi ya mwisho na kuweza kuzitumia. Kwa hiyo so far so good, na waona wakiwa wamerichaji kwa haraka sana, na hii itawasaidia hata katika mechi za ligi zinazokuja. Lakini pia wanaendeleza rekodi yao ya kutofungwa katika michuano hii nafikiri ya CRDB. Inaweza kuwa ni mechi kama ya 44 kama sikosea 45 katika michuano hii ya CRDB hawajafungwa mpaka saizi Yanga. Nafikiri mara mwisho ilikuwa ni mwaka 2022 23, sikumbuki vizuri. Kwa hiyo 21 wameendelea kuwa na rekodi yao ya kutopoteza mchezo wowote wa CRDB.
21.
Hiki ni kitu kikubwa, lakini pia wanaingia nusu finali na sijajua watakwenda kukutana nani, ni Singida, Azam au nani?
Ni kati ya
Kati ya Azam pamoja na Mashujaa.
Mashujaa, okay.
Yeyote atakayeshinda kama Azam au Mashujaa, basi anakwenda kukutana na Young Africans ambayo imefuzu rasmi.
Sawa sawa.
Ndio.
Ndio.
Bana.